Dunia inafundisha bila daftari, dunia inafundisha bila daftari, asikwambie mtu. Mimi siku moja nilikuwa nimetulia zangu kama hivi unavyoniona, mtoto wa kiume, na tafakari maisha, ila nilikuwa na uchovu tu, nilikuwa na uchovu sababu mishe zangu zilikuwa mishe ngumu ngumu, maana saa nyingine nilikuwa nakesha kwenye maji. Basi yule mwanamke bwana alinikuta pale akanisalimia, habari yako? Nikasema salama. Basi akawa ananikadiria nisijue kwamba ananiangama sikia nahisi mimi paka asijue kwamba labda naweza nikawa sungura au nyoka. Basi baada ya hapo alivyoniangalia kwa muda mrefu akaniuliza akasema, fulani, hivi siku hizi wanaume mnakufa kifo cha mende kweli? Nikajiuliza kifo cha mende mimi? Maana aliona miguu yangu nimeiweka juu, imelala chali, nimeegesha kwenye mti. Nikawa najiuliza kifo cha mende ndo nini? Akasema bana, mimi nimeona kabisa ni kama mnakufa kifo cha mende. Nikasema haya maisha acha tu. Sasa mimi baada ya kwenda kuuliza kifo cha mende nikajua maana yake. Siku nyingine tukakutana, nasikia ananiambia eti samani James, huna hata jero la karibu? Kwa kweli mimi nimwambia hata la mbali sina kabisa. Huo ndio ukweli.